Ya kwa around mimi watu wanaonanga maybe you are associating with some things we don't. Hiyo siku Kola alipost hiyo video, watu wakadhani like we are in good terms ama we are in some other, tuko na some deals. Now mimi sina deals. I forget about everything, then I focus on my life.
Thank you, Flora.
Unasikia auka? So mimi when I moved on, bro, I moved on. That's it.
Yeah, ndio.
Ukiona naongea kitu hapa kwa platform, ni kitu imekuwa kwa platform, iko kwa platform watu wanaongelelea. I must clarify myself and I must say whatever I was saying because hizo vitu nilikuwa nasema zilikuwa na watu walikuwa wanasema ati bila.
Hey, ngoja ngoja, Kuna mtu anaitwa Samson ati ukani ex wa Cindy, why is he not behaving? Guy, we koma.
Sawa.
Aha, Samson, Cindy ni best yangu, acha ufala.
Then mimi auka I don't have like unajua vitu zingine like niliambiwa I'm still associating na yeye, niko na mpango na yeye. I don't have anything to do with that woman. I swear with my mom grave. Na hakuna place tutaiendana, hakuna place tutaipatana hivi. We sit in the same table, we eat in the same table, or we do the same thing. Never on earth. Guys, if you see me like this, when I hate you, I hate you. When I move on, I move on. I don't go back.
Na ndio tunasema uki move on, move on kabisa.
That
Uki move on hata upate place watu wanacharaza your partner wa kitambo, you don't need to comment about it. Buda, unajirudisha nyuma. If you decided to move on, wewe ndio unajua penye unataka kufocus. Focus, enda huko, lakini huwezi move on ukipata place na charazwa, you want to contribute now and you claim you move on. Hiyo bado.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
On top of that, I'm in the best hotel here. I'm just chilling here. So nilikuwa nakwambia namba ya huyo jamaa nilimpatia Nyakwar ndiye alifanya nikapata hiyo namba, si Jenny. Wakati huo jamaa alikuwa anaongea na Nyakwar na huo chali alikuwa chali wa Nyakwar. Na unakumbuka kama Big Daddy wanamchamba because of Nyakwar, ati Nyakwar amekula pesa yake 1 2 3.
Ngoja ngoja ngoja, Tunaongelea ule jamaa mwenye alikuwa anaendesha sijui magari.
Steve. Steve alikuwa anaitwa Steve. Ni Steve. Hapo ndio nilipata huo namba huo jamaa kabla hata jaanza kuongea na Jenny. Sawa. So mimi nilikuwa naongea na huyu mzee hadi akaniambia wakati wenye sasa walikosana na Nyakwar, akaniambia nimpatie demu mwenye anaweza mkeep busy. Me myself nilimpatia Audrey. Mimi nilimpea namba ya Audrey so that Audrey akani ngoja ngoja, nikampatia Audrey so that Audrey am keep busy. Unajua kama nyinyi mko hapo US, at least mnataka mtu anaweza keep busy. Si ati mimi sijui kama wanakatiana ama sijui wanafanya nini, but he told me nimpatie mtu anaweza keep busy. Mimi nikachukua namba ya Audrey nikampea, akakuwa friend wangu, tukaongea. So wakati wenye alikuwa anapatana na Jenny, mimi nilipata kama nilishamjua kitambo. Sawa. So si yeye alimpatia huyo jamaa kama anataka kununulia fridge. Huyo jamaa alikuwa anampima akili but alikuwa na namba yangu. Siku yenye huyo jamaa alinitumia pesa kitambo sana, wakati yenye tulikuwa tunaenda hiyo so huyu jamaa alinipea namba yake wakati tulikuwa tunaenda hiyo birthday ya mtoto ya Jenny. Unakumbuka tukienda birthday nikiachwa huko? Hiyo ndio siku nilipata namba ya huyo jamaa na niliongea naye kwa simu kama tuko na Nyakwar tunaenda pamoja. Ndio nilimjua. So mimi nilijua huyo jamaa mbele yake. So vitu vyenye tumeongea na huyo jamaa ni mingi. Sawa?
Huyu mtu ni mwongo.
Aha.
So akaya akijua hivyo na mimi siwezi mdhalilisha Jenny, na mimi nakuambiaga kila siku hapa kwa platform, siwezi kukuongelelea.
Ngoja Jenny.
And that's why I told you. So wacha kuniongelelea because now mwenyewe I'm busy
So Kingmaster, wacha nikuulize.
Anadanganya, anadanganya.
kwa vacation.
Wacha nikwambie sasa. Let me tell you now. Huyo chali hata akikuja kwa Nyakwar walikuwa wamekosana manzi yake. And then Sasa huyu ananiambia nini sijui sasa. Kuna kitu Nyakwar anaweza kuwa mimi sijui, anaweza kuwa anajua mimi sijui.
Endelea.
Anadanganya. Wacha nikwambie venye alipatanga namba ya King. Na hata niza mweka kwa call sign mpigie usikie mwenyewe. Usikie, niza mpigie hapa.
Endelea.
Usikie. So venye alikuja kwa Nyakwar alikuwa fan wa Nyakwar, I think something of that sort, alikuwa na watching Nyakwar. Akamwambia anatafuta dem mwenye atafanya nini, atakuwa anamkibizi yeye, wameachana nini na girlfriend yake about like 2 years ago. Venye Nyakwar alikuja akamwambia Nyakwar, wenye walikuwa na Nyakwar walikuwa na mabeshe na Nyakwar. Then mi tukashikana na Steve, lakini yeye hakuwa anakatia Nyakwar. Hata hizo propaganda zote hata alikuwa na Nyakwar, hakuwa anamkatia Nyakwar. Hata Nyakwar hajaikuwa na boyfriend kwa TikTok. Hajawahi. Huo chali akaanza kuniuliza, "What do you have with King? Mbona uanga tunacharaza Kingmaster hivyo?" Nikamwambia King inakuanga content. Hatumtusingi kwa uzuri, hatumtusingi kwa ubaya. Juu hata yeye abebangi hizi vitu na hujawahi ona kitu replyia kwa TikTok hata kitu chapa mbaka. Akaniambia hiyo fridge anataka, unaweza nipea namba yake nimnunulie hiyo fridge. I want to surprise him. Nikaambia Nyakwar, nikampigia simu nikamwambia kuna chali mwenye anataka kubuyia kit, nani huyu fridge lakini anataka ikuwe surprise.
King Master Fridge.
Mi nikamtumia namba yake, hiyo ndiye alipatanga namba ya huyu mtu. Na mi nikishakana na huyo chali, shida iko wapi? Na King sio bwanangu? That's my question.
Ah, kuna kitu ingine before, kuna kitu ingine King amesema uongo before ni afungue microphone yake.
Shida iko wapi?
Jenny, kuna kitu ingine King amedanganya before afungue microphone yake.
Nilikuwa nasema alichukua namba kwa Nyakwar. Who is this calling me? Mbona mnanipigia simu?
Haya, King, ndio nataka nimuulize. Guys, tap tap your screen, share the live and follow the host. King Master. Karibu.
No, nani auka sahi unajua mimi niko vacation na niko karibu na watu na niko na wazungu hapa, so niko na watu different hapa.
Ongea Kiswahili.
Angalia nyuma yangu.
Naona
So watu wataona napiga kelele kwa TikTok sana. So what I want to say this, Jenny, do you usini address kwa platform yoyote. Wachana na mimi. The moment nime keep quiet.
You are trying to blackmail me, si ndio?
No, no.
You are trying to blackmail me ukifikiria wale ni wale wasichana wanakuanga wajinga.
Wait. No, no. Wait. Wait, wait. No, me I'm not arguing with you tafadhali. Sina hiyo time. Nimesema saa hii niko kwa good relationship. Wachana na mimi because the moment No, wait.
Then you are in a good and healthy relationship na unakimbizana wenye wananikatia wa nini?
Wait, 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 wait. Namaliza.
Unakimbizana nao kwa inbox wa nini?
Sikiza, sikiza. No, Auka, can I have my time, bro? Because sitaki kupigia watu kelele.
Yeah, go ahead. Endelea.
So nasema the moment nakuwa kwa good relationship, huyu anakujaga na kisirani zake. Hivyo ndo anafanyanga.
Nani anakuja?
So sahi
Brought it. You brought it by yourself. Unapigia mpaka mwanaume simu unaanza kumwambia mimi ni malaya.
Nani nani Auka?
What was the essence of it?
King, wacha nikuulize before nini?
Auka.
Before uendelee.
Ulikuwa unampigia simu ukimwambia mimi ni malaya inakuhusu aje?
Auka.
King Master.
Mimi sahi nimekuambia niko kwa delicate. I'm in five star hotel. Penye wazungu wako.
Then stay in that relationship.
So relax.
Wachana mimi. Wachana mimi, then stay in that relationship.
So nani Auka.
If it's healthy, don't chase me.
Auka.
Ala, mimi nilikublock, nilikublock kitambo sana.
Bwana. Nyako ni okunyal miya anya wuoyo kose ok onyal wuoyo bwana.
Ngoja Jenny, ngoja Jenny.
Nilikublock kitambo sana mimi.
Ngoja Jenny, niko na swali Jenny, niko na swali kwa King na tukiendelea hivi hatutaenda mahali.
Nyako ni okati.
King Master, Jenny anauliza na hata mi swali langu ni uko kwa mapenzi saa hizi, relationship yako iko sawa, ni Januari, wewe bado uko vacation, unaona? Mbona ulifanyia Jenny hivi? Unaona? Na, anauliza mbona uende uambie jamaa yeye ni malaya vitu kama hizo na uko kwa mapenzi tayari, unaona? Like shida iko wapi?
Mimi nikiulizwa kitu mtu yenye wanataka na ni beshte yangu, nilianza kuwa na beshte yake kitambo, na anataka kujua mtu wa ukweli, anatafuta love, anatafuta mtu wa kuoa. Mimi nitamwambiaje? Na ameniuliza mimi ni beshte yake, mimi sikuwa namwambia kitu kumuhusu. Sasa
Umalaya wangu na ujuaje wewe? Umalaya wangu na ujuaje?
Na Na swali lingine.
nani auka Auka. Auka one. Auka, unajua nitashuka hapa because mimi nimekuambia niko wapi.
You go by unaenda ndi kutafuta inbox mtu kwenda kuni blackmail mpaka unamtumia mpaka picha zangu.
Nani? Auka.
Hiyo ni ufala.
King Master. King Master, King Master.
Auka.
Swali lingine ni ha?
Na Auka. Okang nipenja question kama maniwuoyo ka. Okang wawinji.
Aya, Jennifer, hebu nyamaza tusikie King we pia. Guys, King ongea basi before nikuulize swali lingine.
Nawambia saa zenye nakuanga kwa good relationship lazima watu wapweke kwa TikTok. Mimi sina hiyo time. Tangu ulini block ama tuliblokiana, mimi sijai kuongelesha kwa TikTok, sijai kuaddress. Kaa tu hivyo venye huko. Kaa tu hivyo. Na ni hivyo.
Haya. Ya, lakini hii TikTok iko funny. Mumeblokiana na mlienda birthday ya Jennifer. This TikTok is very very funny. Ati mliblokiana na birthday mli.
No, I knew the issue came I think after the birthday. Juu hizo vitu zote zilikuja after the birthday ya Uka.
Oh. Okay. So King Master.
Juu me, I got the pictures, I got all these after the birthday yangu. We are not talking about before the birthday. Tunaongea hii after birthday ndio nilipata hizo scam. Ndio nilipata na hizo mapicha zimetumwa zilikuja kwa simu yangu. That is when hata before niende nyumbani before Christmas. Nimekuanga na hii kitu nimenyamaza and then you know he's wrong, anaenda kunitafuta kwa live ya Jabilo kwenda to apologize there. Then why do you have to blackmail me and you are in a good relationship? Then just leave my life alone. I will come struggling. I need to have a better life kama yeye. Venye anasema is in a good relationship, I want you to have a good healthy relationship. Niachane na mimi, he have something to do with me ama kuna kitu yangu, achane na yeye. Why is he coming to look even the men who are even feeding me? Wanaume wenye wananikatia na watafuta. It's not for the first time. Si mara ya kwanza.
Haya, Auka, nataka kuuliza Jenny, between me and yeye nini inaendelea mbele? Sasa hii unabweka. What's happening?
Wewe nimekuambia wewe leave my man alone. Thank you.
Kwani mimi pia ni LGBTQ ama?
Auka, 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 leave my man alone.
Mimi ni LGBTQ.
I am done. Imeisha leo. You never see me addressing you and you never see me. Mimi hata sikuje kwa live yako. Nilikublock kitambo sana. You don't even see my WhatsApp photo.
Sasa
Ilisha kitambo like nimemalizana na wewe kitambo.
mimi kuniblock inanihusu na nini? Me I'm enjoying my life. What's happening with that?
Si ndio nimekuambia you need to move then.
Mbona unanifuata ukiongea?
If you are in a good relationship, then move on.
Nisikize, kama ulini block kwa TikTok kama umeni block kwa WhatsApp. Why are you talking on me on TikTok? Umeenda kwa Kolo unaruka.
I have to Auka ameniuliza and I had to.
Umeenda kwa nani unaruka?
Auka si ni wewe umeniuliza. How did the topic came?
Yeah. Yeah.
Yeye ndo aliniuliza.
So King Master, kuna swali lingine hapa. Je, huyu jamaa wa Jenny kuna siku amewahi kukuuliza anything about Jennifer? Like sasa anajua
I know how the story came.
Na sasa huyu sasa
Ungeniuliza.
wacha jibu, wacha jibu, wacha King ajibu Jenny.
Auka, Auka, Auka. Tumpatie platform aongee. Mi wacha ni mute. Si yeye anajua yote. So
Ah ah.
No, accept you accepted the fact that you are wrong.
you can talk. No, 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 you can talk because
Auka, he accepted the fact he was wrong mpaka huyo jamaa akapanda kwa Jabilo akamtusi vibaya sana.
No.
Akamtusi vibaya sana this guy. Uliza mpaka Jabilo. Mpaka nikashuka kwa hiyo live.
Jenny, Jenny, nimeuliza King swali juu labda bwanako pia ako huko anamtext, "Hey Buda, what do you know about this level?" Hey, wanaume wanafanyanga hivyo.
No, the guy blocked King kitambo sana. Nimekwambia jamaa, hata King ashaiambia mtu eti mimi ndio nilifanya huo jamaa akaacha kusaidia King Master. How did I? Unasaidiwaje na mwanaume mwenzako si ufanye kazi?
Auka, Auka, unataka nicharaze huyu msichana ama?
Ah, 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 usimcharaze juu hata Jenny hajakucha.
I don't want to go there. Mwambie aongee vitu zingine za maana.
Ano si anicharaze. Wacha nicharaze ya kwani nitakufa.
Mwambie aongee vitu zingine za maana. Haezi yani haezi patia mtu chance aongee.
Allah.
Yeye ndiye anataka kuongea ama anataka kusikizwa. Ni yeye anataka kusikizwa hapa.
No. Yeah, so King.
Auka, to keep the story short, au nani King Master, respect me, I respect you.
Kuna ku keep the story short. Lazima nitaongea. Wacha aongee, akimaliza ni lazima nitaongea. Wewe ongea umalize. I'm waiting for you.
Nimekwambia respect me, I respect you. Hakuna mahali nishai kuja hapa ile nikakudhalilisha or I showed you whatever you have or whatever you do. Na hakuna vitu yako nishaitumia mboro yako hata mmoja.
So Jenny, ndio nataka kuuliza.
Sikiza, sikiza, wacha nimwambie Auka, Auka nimwambie. Tumia mtu kama uko nayo, tumia watu wote. Send them. I don't give a fuck. Send them.
Auka nimemaliza, auka nimemaliza. Mimi sitaki hizi drama za 2026 tu zianze na watu. I want to start drama with the watu wananisaidia.
Sawa Jenny, sawa Jenny, acha niulize King Master. Tulia tu hapo King.
Haya, now is my time. Ngoja. Now is my time. Now is my time. Ujue huyu jamaa mimi nilianza kuongea na yeye na ni best yangu kabla wapatane. Huyu jamaa amenitumia do mara ngapi? Mara mbili, like two times. Yeah. Sasa kunisaidia, alikuwa ananisaidia wapi? Mi alikuwa amenisaidia, amenitumia do two times, sijakataa. He supported me as somebody in TikTok, as a brother. That's it. Na sikumuomba, aliona hey, wacha ni support King venye watu wengine wananisupportingi. So what the problem with that? Same same huyu watu wenye walikuwa wananisupport walikuwa wanamsupport na mimi sikuwa nasema kitu yoyote. I didn't even say anything. Unaona? So the beef is huyu jamaa alikuja kwangu kama analia nimwambie ukweli kuhusu huyu dem. Sawa? Mimi nikamwambia we used to push on but now we are done. Hivyo ndo nilimwambia.
And that was the question nilikuuliza, is there any juu labda Jennifer amenini hapa na jamaa ndio anatafuta information anauliza.
Auka.
Unaona? Those are wanaume wanafanya hivyo Jenny.
Hiyo
Hiyo ni ukweli. Unaona?
Hiyo ndio nilimwambia. Hiyo ndio nilimwambia. After kumwambia hivyo, unaona? Hivyo ndio sasa vitu zikaanza kusambaratika. Mimi sina maneno. That's why I don't talk anything about this woman, huyu dem, huyu Jenny. Sijaiongea kitu. Yani huyu Jenny kuanzia last year mpaka this year amekuwa ameniaddress kwa hizi ma platform zote. I've never even talk anything. Oh. Na nyamazaga kama mtu mwenye hana mdomo.
King Master, one minute. Kuna watu wanakuja hapa uka tunachangia mali safi ndio moderator. Kuna moderator hapa. Hebu unmute hao watu kwanza wa Endelea King.
So right now nani Auka.
Ni vile auka ni vile sitaki, nimekwambia ni vile sitaki drama juu nimeona na text na watu wengi hapa.
Right now, right now, right now nakwambia wewe unataka drama juu wewe ndio unaleta hizi vitu kwa platform.
Ni vile sitaki drama auka. Auka mpaka niko na recordings auka. Mimi niko na recordings mbaya mbaya sana.
If you are giving, if you are giving, yeah, if you are giving,
Huyu akibweka akibweka huyu auka, niko na recordings nilitumiwa.
kama unataka drama, kama unataka drama, I'm good on that.
But Nimekwambia I don't have to do with dramas with you. Mimi si wale wanakunywaga pombe wanakuja kufanya drama na nowadays 2026 I am building myself.
And I'm telling you this. And I'm telling you this.
Si kubuild watu.
Build yourself, build yourself. But I'm telling you this, if you try me with your man, akifika hapa Kenya, nitawahonga mbaya.
Watu gonge. Peter, you are so bitter.
You know me when. Nitawapiga kofi.
Wewe kuja upigane.
Wewe wa kwanza. Ngoja.
Jennifer, imeisha.
Cheza na mimi.
Imeisha Jennifer, that's it.
Kwa ground, si hata kwa TikTok ama wapi. Kwa ground nitaona mtanifanyia nini. Wewe cheza na mimi. I leave your side on you and then unataka kupweka na mimi. Try me. Nitawagonga. Ile kofi
King Master amesema bwana akifika Kenya atawapiga head.
Mimi nitawapiga head na huyu mtu wako mwenye anakaa kama mimi tunajuana na yeye. Utaona mimi ni nani.
Au kaambia watu wanifollow.
Because mimi sinanga maneno. This nani auka. This is the last warning. Huyu mwanamke kama anaona anatoka kwa good relationship lazima akuja abweke hapa online. Na mimi sijai mtolerate na yeye. Sijai retaliate. Auka, sijai retaliate kwa huyo dem. Sijai mdhalilisha mahali kwa hii platform hapa nikuja hapa nimuongelelee na sitakangi aniwache wenye mimi niko. Sasa I'm good, I'm doing my things me alone, I'm enjoying my life and that's it. Sitaki maneno mingi.
Do you have anything kuna like do you have anything personal na yeye ama uko wewe huna maneno na yeye kabisa? Like is there anything alikufanyia vibaya yenye ungepe
Auka. Auka.
Ikutokee once and for all?
The moment alisema mimi nilifanya nini, nilifanya hizo vitu venye amesema hapa. Platform ya Jabilo tulikuwa sijui 1 point something k. Mimi nikaomba msamaha tukamalizana hiyo story kabisa because right now I'm in a relationship. I don't want mtu wangu kunikuja kunikasirikia bado tunaandamana na yeye. I don't want that. Nikamwomba msamaha nikamwambia hizo vitu ziishe na ziishe leo. Zikaisha. So I don't know bado anakuja nayo, bado anakuja nayo. Na the same time tuliongea na hiyo story, akilienda kwa Kulo pia aka same same story. Ni nini? Ni nini nani auka? Enango.
Ba, wewe ni bro to bro, do you feel like juu anasema jamaa yake ulimpigia chana udem ni malaya, don't you think hapo ulifanya makosa? Unaona?
Hiyo ndio inamuuma kama una like ni kama we saa hizi, ngoja tu.
Sasa nikuulize.
Kama we saa hizi nitafute mrembo wako alafu nianze kumwambia we venye we ni malaya vitu, hautasikia vizuri, sio? Ni ukweli.
Auka, Auka, lazima ujue mimi ni mwanaume na wewe pia ni mwanaume.
Of course.
Mwanaume akikuja na ni best yako akakwambia, "Hey, King, tumekuwa na wewe friends for long. Sawa. I want somebody to settle with. Mtu mwenye nitakaa nayo life yote." Unaona? Na si mimi nilimwambia ati maybe you have something na Jenny kitambo. Kuna story alisikiza mahali kakuja kuniuliza hiyo swali. Sasa mimi kama mtu mwenye tunajuana na yeye tunapigaga story, mimi nilimwambia kweli, kama nika open nikamwambia ni hivyo, ni sawa venye umeambiwa. Sawa. After that ikaleta maneno.
Maneno.
Unaona? Na pia mimi yeye anasema hapa people are supporting her, mimi naenda kwa inbox yao kwa nini? Mimi watu wenye walikuwa wananisupport kitambo waliacha kusupport wote just because kwa mdomo yake, because hii mdomo yake waliacha kunisupport. Hata pesa ya Christmas sikupatanga because yeye
Wachana na Jenny.
sikupewa because of Pretty Woman. Sawa sawa.
Pretty Woman tulia.
Sikupewa pesa ya Christmas because hiyo time nilikuwa napewa pesa ya Christmas walimchamba kwa hiyo platform. Mimi au kwa mimi na Jenny amenipitisha vitu mingi sana and that's why sitakaki kumwongelelea kwa platform yote ama kuongea mbaya kumhusu. That's why nampatianga side yake na sitaki tu maneno. Alifanya nikalose vitu mingi hiyo siku alimchamba 100,000 ikakatwa hivyo ikapatiwa mtu mwingine. So right now I'm good. Tafadhali niache tu Jenny, tafadhali tena tu na mimi. That's why now I dismiss
Aya.
Auka, auka.
kuongelelea yake.
Aya, King Jenny, umesikia vile King amesema?
Auka, hakuna kitu nimesema. Nimekwambia wacha iishe, but
Yeah, so nataka Jenny uongee na King maneno ya mwisho juu amesema anakuheshimu. Unaona?
Yeah, nilikuwa nataka wewe hata ndio umeniuliza mimi I don't like talking about this shit. Juu hata au hata wewe ukitumua vitu kama hizo unajua na unatumua na mtu wako utafeel aje? Na mwenye na blackmail ni mwenye unajua vizuri.
No, definitely. Hebu
Me sina anything to do with him. Ali move on. Like me, I just wish him good. Sina anything to do with King. I swear to God, hata Mungu anajua. But the thing that he did, that thing, kitu yenye alifanya, it was so wrong. It was so wrong. Even me, I by myself, hata kama niko na nini ya mtu, I can even share. Hata kama ni video call. Hata kama ni picha ya mtu ameniitisha, I would rather go ask, nimuulize kwanza, are you okay? I do this and this. Are you okay with that? Sasa ati ni kwenda kuonyesha mwanaume mwenzako ati enda kuja umwope pombe ni mtombe. Like this doesn't make sense. Be a man. Wacha hii mwaka, be a man. This year just be a man. You can do better 2026.
Jenny asha apologize. Wacha iishie tu hapo.
Hebu mwambie unamwishi Jenny, hebu mwambie una
You guys are good friends. Just sema apologize.
Actually, auka hata singesema anything juu I think watu wataanza kuniblame waanze hadi sijui kusema sijui nini sijui inaniuma, like hata mimi ndo nimekosewa and I know people will still judge me.
That's it.
People will judge you right ama wrong. But mimi Kingmaster, wacha nikwambie, leo tumepatana live moja, mi unanipata kwa live nashuka.
Guys,
Tunapatana kwa live, mi nashuka mwenyewe naenda. Please respect my relationship kama mimi nilikuwa na respect zako. Hakuna bibi yako sikuwa namjua.
You never respect Simba Jike there. You never. Ulimtusi mara ngapi?
Hujawahi niambia, hukuwa niambia, hujawahi niambia kama Simba Jike ni bibi yako. Wewe hujawahi niambia Simba Jike ni bibi yako. Ulishai introduce mtu mmoja kwa bibi yako. Bibi mmoja ndio ushai introduce bibi yako.
You never respect Simba Jike, ulimtusi mara ngapi wewe?
Because you never juu kuniintroduce kama kwake kama ni bibi yako.
Wewe wacha. Don't preach wine while you are drinking water.
Kwa hivyo
Hey, auka.
Ngoja.
Auka, mimi nilimuuliza kama unadate na Simba Jike huyu. Alikana kama Zakayo.
Alisemaje?
Walai Mungu moja. I knew only one girlfriend. Lakini si girlfriend, ni mama pia.
And I respect that woman very. Hati anajua.
Unaona uka hivi ndio wananiharibianga. Unaona sasa hivi good time. Unaona hivi wanaongea. Hivyo ndio wanaharibi. Alafu mimi ananya kama nang'ang'ana kwa WhatsApp na yeye sasa anafurahia maisha. Jeni, wachana na mimi. Nimesema ulitusi Simba Jike, wachana na mimi. Na usiai mtusi tena.
Sasa unataka niseme na nini unakuwa dem pia.
Wachana na mimi. Sasa yenye mimi nablockiwa WhatsApp ama nisifanyiwe vitu zenye nafaa tufanye program, wewe unacheka. Wachana na mimi tafadhali.
Jenny amesema alidisrespect Simba Jike juu hauko umemuintroduce officially.
Kuwa yeah. For real, for real.
Aya, Simba Jike ako hapa. Aya, mwambie basi pole, mwambie.
Na when these people walianza kufight kwa TikTok, nikakuja nikaambia Simba Jike, mimi from today, hata naweza kumbuka kwa kolo nilikwambia kutoka leo mimi sitawahi kuchamba because I didn't know me you people kitu mko nayo. Walai walai. Na kutoka hiyo siku muulize Simba Jike, tulifollow each other na tukaendelea till date. Sijawahi mchamba.
Hebu ngoja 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 Jenny, before nipatie nani mic.
Sijawahi.
Guys, 3.2 people na tuko na 54,000 likes. Acha niangushe hii live magaseni. Simtap kwanza. Na mnimalizie live goal. Ah, nikomboka. Simba Jike, may happy new year. Enigma. Usijiite Enigma na uweze nitumia live goal moja jameni. Hebu
Kwa Mchina, I know I have failed you, but I had to explain. Ndio hii kitu initoke. I had to. Mchina, I'm so sorry. I know I have failed you. I have failed you.
No, umejua umesikia hata venye umejua wewe ndio mtu peke yake nimesikia King akiongea naye mwenye King anaenda chini, wengine anawakanyaga, ha? At least wewe anakuheshimu.
Na analoa kiburi yake juu anajua alikosea.
Guys, hebu mtap tufike 100,000 tupatie Simba Jike aseme shida yake na Jenny ilikuwa mbona alikuwa anakanyagwa, wasameane hii maneno ishe, kila mtu aende zake. Tuende 100,000 kwanza na mnifollow, follow the host na mnitumie King Master. King, mimi pia niko 7 star hotel in London by the niko London.
Ni comedian. Aki walai, it's not about comedy.
Ah, that's nice.
Niko serious.
Yani, niko London.
So, Auka. Sasa unajua pia mimi nimevaa Timberland ya elfu nini?
Ai, ndugu ya ai, kijana wewe maisha yako iko sawa.
15,000.
Hiyo ni kiatu yako.
15,000. Unaona? Noma sana.
Ai. Wewe sasa ndio unakula maisha.
Ah, ni sawa. Yeah.
Aya guys, tumefika ngapi? 30,000 to go, 26. Kila mtu atap tufike 100K kwanza.
Hi Simba, baby girl, mambo.
Na mfollow, nikiweka mtu big screen na mfollow haraka haraka. Hebu mfollow King Master kama hujamfollow. Haraka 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 haraka. Follow King Master, follow King Master kama hujamfollow. Tukiendelea. Hapo sasa. Tuendelee, tuendelee. Nilikuwa na manager anaitwa nani? Huyu manager naenda kumfukuza kazi. Jill Scott alishindwa na kazi. Jill Scott, wewe ni manager. I am follow Queen of the Jungle. Huyu ni serikali. Hebu mfollow. Aya, Pretty Woman. Pretty Woman, Happy New Year. Mtandao wako hapa. Wewe Buda, hebu request. Huyu ni boys wangu sana.
Thank you, Auka. Happy New Year to you too.
Uko aje?
Ah, niko mzima, niko salama.
Oh, karibu sana.
Mimi ni lawyer wa Jenny, that's why.
Ah, tena umekuwa lawyer siku hizi jameni. Guys, Queen of the Jungle afika 100 alafu tuendelee. Tuko 86,000.
Hi, Serikal.
Hey woman, how are you?
Ay, King Master nasikia raha duniani we.
I'm good, my dear. Umechange jina tena?
Yeah, just for
Happy New Year, guys. Yeah.
Aya guys, 11,000 to go. 11,000 to go.
Thank you, Master.
How are you, beauty woman? Happy New Year.
Happy New Year as well.
Hey, Lioness.
Mbona hujakuja?
Good. I'm doing well.
Hujakuja party?
Simba.
Bado, bado.
Simba, baby girl, uko hapa?
Ah?
Yes. Happy New Year, Uka.
Hi.
Happy New Year.
Hebu King Master muite na hiyo jina tena, hebu rudia. Ngoja ngoja udekezwe.
Ah, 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 hakuna hakuna sawa.
Hi Simba, baby girl, mambo. How are you?
Hapo I'm fine. Happy New Year.
Ay, simwambie niko poa baby boy.
New Year too. Welcome.
Come on.
Niko poa. Anyway, Auka mengi yamesemwa, mengi yalifanyika 2025. Ni mwaka mpya. So, wacha watu wa move on like Jenny wachana na Sim, I mean achana na King Master na King Master pia wachana na Jennifer. Whatever you guys had, you had. Naona. But hiyo kitu ya kutishia mtu na nini yake, it's not good, it's not fair and it's not even acceptable. Honestly, we are living in the 21st century. Yeah, if somebody was in their sane mind na mkashare whatever you guys did, I might be against Jennifer, lakini hiyo whatever, kwa sababu hata mimi nilisikia na nikapigia King makelele sana, nikamwambia I might not be Jenny's cup of tea, but you can't do that to a woman. Unaona? And I remember we even talked vividly about this tukiwa na Nyakwar, na nikasema mimi I don't accept this and it's not good. Despite the fact that I might not be seeing eye to eye na Jennifer, tumekorogana 2025 here and there, but I don't think it's right. And anyway, so what, kila mtu akae tu kwa lane yake, waachanane na wenyewe kama wataezana, yani waachane ndio vitu mbaya zisikuje zikafanyika, kwa sababu mimi sitaki kuonekana ati kama mimi ninaweza support vitu kama hizo, unaelewa?
Ndio.
Yes. That's what I can say.
Ah, Jenny, Jenny, hebu ongea na Simba kama kuna mahali alikosea.
Na mimi sina shida na Jennifer sahi.
Maisha isonge tu, fanye shughuli zako. Kama ni mwanaume alikuwa anafanya mpigane, mwambie hey, nime move on ni.
No, Jennifer alikuwa tu anataka tu kunikwaza. Mambo ilikuwa tu ni kunikwaza sana. Sijui issue ilikuwa nini. Na haikuwa mimi peke yangu, ilikuwa wanawake wenye King alikuwa kwa na associate nao. Jennifer wote alikuwa anakujanga na wakanyaga even before me. Even before me. Yeah. So it was a trend.
Kai, nilipigiwa simu au nimeona kama unaniita na mdomo.
Yeah, nasema Simba ako hapa anasema wewe umekuwa ukikanyaga watu wote wa King Master hadi yeye. So hebu mwambie wewe una maana au kwa amekuwa introduced officially ndio maana. Ongea.
No, hata mimi nilimwambia sina mambo.
Kama mtu ni rafiki yako, au hebu nikuulize. Kama mtu ni rafiki yako and then yeye mwenyewe Sikinga alikuwa anadefend kila wakati, kila mahali. Hadi anawakana ananidefend mimi. Na wewe mwenyewe utakuja kudefend mwenye anakanyangwa, utauliza kwa nini anakanyangwa ama hataki ukanyangwe wewe. Si mujiulizange maswali kama hizo sometimes. Imagine ukawe ni beshi yangu and then Nyakwar hadi Nyakwar si alikanyangwa na mimi nikakataa kukanyangwa. Jiulizeni maswali zingine. What type of friendship is that? Mbona mimi King hajawahi niuliza nikanyanga Simba Jike na namkanyanga mpaka kwa platform yake?
Okay.
Nilikuwa nimekuwa kiburi na yeye. So hiyo story imeisha. Mi hata nimeona chali yangu ana complain haki jamani.
Ni kweli enda alikuwa amekupea kiburi. That one I agree. I even said it.
Haya, uchali ya Jennifer. Sisi tunaotakia kila laheri. King Master pia ali move on, saizi ako 7 Star Hotel in Karen. Ni Januari tarehe 7, yeye bado ako holiday. Unaona kijana ana enjoy maisha, anakula maisha na adabu, anakula maisha na kijiko. Wachaneni boy child afanye Simba Jike, wewe hutaki kurudiana na King kabisa.
Hapana, mimi we were just friends.
You are just friends.
Hey!
Vizuri alikuwa na allow nikanyagwe, lakini anataka 100,000 ya Christmas. Ikipatiwa mtu anakasirika.
Lakini Simba Jike wewe pia ni muongo.
Mtu mwingine anakasirika.
Simba Jike wewe pia ni muongo.
Nilisema hata kama basi unipendi, respect my money, but if you cannot respect my money then hata nilikuwa na namwambia enda enda uambie Jenny akupe.
Simba Jike.
Ndio. Ambie Jenny na wote wake wampe.
Au Kajini ni milionea pia.
Eh? So ngoja Simba Jike, King Master aliletanga evidence hapa. Ulisema usha spend over a million. King Master alikuja na rishiti zote. Hata ifiki 100,000 jameni. Mbona ulidanganya hivyo?
Wacha nikwambie, I can say whatever
Wait, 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 wait.
I can say whatever I want to say.
Mwambie baby girl.
Wait, wait.
Mwite.
Nani auka neza
That's on you.
Wait.
drop sikisi yangu imeisha. King, tuheshimiane please, si ndio? King, tumeheshimiana kutoka leo.
Sawa, sawa Jenny, haina shida. Haina shida Jenny.
Haya, sawa.
Auka.
Yes.
Auka.
I think so tuko new year, new things. Penye nilileta hapa tushamaliza. Mimi nawapenda sana comment section and everyone. Na motive ni kwa Boscan lazima na mganga lazima alipwe. Amal lazima alipwe. Sawa. Kwa Boscan ni lazima na number 2 Amal lazima alipwe pesa yake because alifanya kazi.
And you.
We, Kingmaster, wewe pia ulipelekwa mganga?
Mtandao. Mimi nilifungwa macho na kitambaa bwana.
Ah, Kingmaster, ka serious. Uliwahi pelekwa huko?
We.
Sema ukweli.
We bro. Nilifungwa hivi macho hivi tu. Sasa nilikuwa naona hivi.
Hiyo ilikuwa wapi? Mombasa ama wapi?
Nyinyi mcheze nyinyi. Mimi nimewaambia auka. This is the last thing nawaambia, niko mbele ya watu siwezi ongea sana. Juu niko na watu wanaangalia, huyu jamani mshamba ametoka wapi? Sasa unaona. So nimesema kwa Boscan lazima tuende tusikie chai. Ya pili, Amal lazima alipwe. Juu alifanya kazi ya kutoka Mombasa hadi wapi? Kitui. So lazima apatiwe fare yake. Lazima.
We, nani King Master accomplice?
Ndio namuuliza kama yeye amewahi pelekwa huko.
Auka. Mimi nilipelekwa hiyo wakati, acha tu niseme briefly.
Okay.
Sitaki kuongea sana. Hiyo wakati tulipelekanga gari huko, hapo nilipelekwa. Hapo niliona hiyo scenario and then nikakuja nikawaconfirmia hapa the last time tulikuwa tumecharazana, nikamwambia mganga ni mgonjwa, so itabidi tutafute mganga mwingine ambapo saa hii wametafuta nani?
You guys are funny.
No, ni hivyo tu, sina maneno yote. Sina maneno yote.
Na nimesahau wa kitu ingine. Hakuna mtoto niko naye ushago mwingine, niko na mtoto mmoja.
Nani alisema hivi?
Niko na mtoto mmoja.
Nani alisema?
Sijazaa watoto 10.
Nani alisema kuna mtoto mwingine ushago?
Mwenye alienda kuambia wanaume niko na mtoto mwingine kwa ushago. Niko na mtoto mmoja, Liam peke yake.
Imeisha. Sasa tukianza back and forth, back and forth itakuwa aje?
Nani? Auka. Auka. Nimewambia I respect women. I respect women. Mtu akishashuka, mtu akishashuka, wacha ashuke tu akienda.
We King,
Asisahau zingine akuja aseme. Because mimi nikiopen hii mdomo kitaleta maneno mingi, sitaki maneno.
Okay, hang on a minute. We King nakuulizaje? We King ngoja, King unasikiza? Sasa juko holiday, usipatie watu hata kaunga jamani wewe.
Nitawapea kesho. No problem. I'll give them tomorrow mtandao, sijali.
I'll come with you then. So mimi come saa ngapi? I'm going to double.
Nitapatiana unga saa 8. Saa 8 mchana.
King sikia, I'm going to double what you're going to give me the double, okay?
Yeah, I'm going to give you.
No,
Unaona sahi unaona mtandao ulikula hii chakula ukikuja Kenya ama? Yes one.
Hizo ni
Ai, kijana wa pesa, ha? Huu ni mwaka wako ndugu yangu, piga sherehe, eh?
Ilikuwa mwaka yake. Ni ile tu watu wako wataka kubali.
Ama huyu Simba Jike ndiye alikuwa mame, eh? Anafanya maisha yako inaenda mark time. Saa hizi tangu muachane maisha imeng'ara. Wewe Simba Jike,
Achana na mimi ya uga please.
wewe ndio Wewe ndio ni kama ulikuwa
Tuachane na nani? Tuachane na nani? Tuachane na nani Auka?
Eh? Nasema tangu wewe na Simba Jike mkuwe good friends. Saa hizi nyota yako imeng'aa.
Ah, no, hatujaachana. Hatujaachana.
Ah, si amesema wewe ni good friend.
Umesema hivyo?
Hivyo ndio amesema.
Simba, have you said that? Wait, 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 wait. Have you said that?
Eh?
Hivyo ndio umesema?
Ani network.
Why?
Ah, Simba Jike, si nimekuuliza hapo guys, si amesema yeye na King ni good friend. Simba Jike nadanganya?
Nasema Unajua baridi, unajua Vancouver tuna upepo sana.
What did you say?
Okay, so who is King Master to you then? Confirm.
Stop asking me those questions bwana. Wewe umesikia King
Amesema aje Auka? Amesema aje?
Umesikia Jennifer alisema ati hakuwahi ambiwa and yet King alikuwa ananitangaza nini mtandao mzima.
Haya, ni sawa, wacha tukae hivyo venye umeona, sawa? Hivyo venye umesema.
Hata
Sawa.
Mimi nimesema hivyo, mimi sijasema.
King, ngoja, King Master. Niliuliza Simba Jike, Simba Jike, simrudiane na King Master basi maneno ishi. Akasema ati hapana, you are good friend, you a confirm kama nadanganya.
Okay. It's okay. It's okay, Auka. That's good. At least amesema. That's good. No complaint. No comment. Hivyo. Good.
Simba Jike,
Guys, mmesikia?
Bado unapenda huyu ndugu yetu, si ndio?
Kwani Simba Jike anaogopa kuachwa? Kwani King ako na nini?
Kwani naogopa kuachwa?
Kwani King ana nini tasi hatuna?
Huku sikia Dada Rosa anasema ati King Master anacheza ati sweet go go round round inaitwa aje?
Nani? Auka.
Nilicheka.
Auka. Auka. Unajua akishaamua kusema hivyo mimi ni nani? Mimi si nitaangalia tu na macho.
So King, who's paying the bill now?
No, Simba vile umeita hata baby girl. Simba Jike bado anakupenda. Simba Jike. Simba Jike.
Tumesikia story.
Simba Jike.
Yeah.
Si huyu ndugu yangu bado unampenda, najua roho yako bado iko hapo. Nyinyi mimi nawatakia kila mtuite harusi jamani, tukuje tukule oreva. Nataka next year tunaona King Master akiwa Vancouver saizi anaambia huko niko Canada, ha? Maisha imeendelea vizuri.
So, Auka.
Next year Benauka.
Auka.
Hmm? Ama this year.
Unajua Auka sahi mimi
Ndio tunataka maneno mingi.
I just want to focus with life. I just want this year ni achieve the goal that I wanted so much. My motive nilikwambianga, I hope tulipatana na wewe nikakwambia mpango yangu penye iko. I want this year kama ijaisha, at least Mungu ainue mkono.
Hapo sasa.
So I just want to have respect with people. I just want to kukanyaga watu wenye wamenikanyaga na kukaa na watu vizuri so that vitu zangu ziende poa, because you know what, one, umri inaenda; two, pia mi nataka nikuwe na family; three, pia mi nataka nikuwe ni work hard. Sitaki kukua hapa kwa TikTok every time, and then pia mi nataka kusaidia watu wengine in the next life. Unaona? So that was that, hiyo ndio na aim for now. I'm aiming that for now. From January to this year, I want to take care of myself with some other things so that I can have an achievement that I want in life.
But you've achieved a lot though.
Hiyo ndio kitu nataka.
King Master, you've done really well.
Yeah. Yes.
I mean, you've achieved well. I mean, what you've achieved so far is inspiring. You're not a loser. You have a story from Qatar to here. I mean, you've got to be,
Nani mtandao, wacha nikujibu hiyo story.
Yes.
I have a goal. I want to make a step penye niko hapo, si haifai nikuwe hapo penye niko. So I must aim high this year so that nifike hiyo kiwango ninataka. Nataka pia mimi siku moja nitoke naenda job narudi na niko na familia yangu pia mi na support watu wengine hapa kwa platform venye watu na support.
Unataka kuvaa Unataka kuvaa three piece kama mimi yani.
Unaona?
Uvae suti yako kama mtandao.
In fact one day I want to vaa kombato. Wachana na hiyo suti yako. Combat. You know what I mean? Na ukaingeo kimawacha.
Buda.
Yes.
King atakumoka kama mimi.
Na unajua ili ufocus uendelee mbele, kuna small small talks lazima uachane nazo, unaona, lazima uachane na past yako kabisa, vitu zenye lakini kama bado unataka nini hapa watu huwezi songa mbele, unaona, watu wataona wewe hii ni wivu, huwezi proceed.
Now,
So lazima kuna vitu lazima ufunge mdomo yako na ufocus, lakini kama bado unataka kuitaita watu majina huku hapa wapi wapi mara nani, huwezi enda mbele.
So unajua Auka, venye platform inaendelea ni kitu moja. When maybe there's something watu wanaongea in a forum, something in a forum domain, watu wanaongeanga in a domain kenye imeletwa kwa jikoni inapikwa na watu wanakula, sawa. Pia mi kenye nimepata kama watu wanaongea, I must clarify even me myself to some other things, because hizi vitu nisipo clarify myself, kuna watu wengine wanaonanga at least we are still together. Like the scenario what happened in kuna siku tulikuwa tumeenda, sorry kuleta hii story hapo, kuna siku tulikuwa tumeenda kwa Golo. Same person alienda maana huyo bibi wa Janabi alienda huko at the same time wakipeleka gari. So mi sikujua wanakuja huko because mi nilikuwa nimetangulia hapo kwa Kolo kama tulikuwa tunataka kwenda safari. So nikaenda nikalala kwa ile the next bedroom, nikasikia kama mtu anaongea kama yeye. Nikauliza Kolo, ni aje? Kwani form huyu mtu amekuja kufanya na ameniletea gari. Na kama amekuletea gari si aende. Na amekuja tu na uende umsalimie. Do you know what Auka? Sikumsalimia na the moment Kola alitupiganga video kama sijui Kola akapost hiyo video, yeye akacomment kwa hiyo video, mimi nilimserve, niliwaserve na huyo bwanake, which it was not true. Hapo aliniharibia vitu mingi, people were just like walikuwa nadhani bado tumekuwa pamoja, we are talking nani. Auka, let me tell you something. May 19th ndio nilisambaratika na hiyo maneno yote and then I blocked WhatsApp na TikTok mpaka sahii. Auka, we don't talk anything, we don't associate anywhere, hata tupatane wapi. I give all my boundary so that I can do my things. But whoever, maybe watu wanaona kama maybe perhaps mtu amepost kitu ingine kama ya kwa around mimi, watu wanaonanga maybe you are associating with some things. We don't. Hiyo siku Kola alipost hiyo video, watu wakadhani like we are in good terms ama we are in some other, tuko na some deals. Now mimi sina deals. I forget about everything.
Thank you, Flora.
Then I focus on my life. Unasikia Auka? So mimi when I moved on, bro, I moved on. That's it.
Yeah, ndio.
Ukiona naongea kitu hapa kwa platform, ni kitu imekuwa kwa platform, iko kwa platform watu wanaongelelea. I must clarify myself and I must say whatever I was saying because hizo vitu nilikuwa nasema zilikuwa na watu walikuwa wanasema.
Ngoja ngoja, kuna mtu anaitwa Samson ati Auka ni ex wa Cindy. Why is he not behaving? Guy, we koma.
Sawa.
Samson, Cindy ni best yangu, acha ufala.
Then mimi Auka, I don't have like, unajua vitu zingine like niliambiwa I'm still associating na yeye, niko na mpango na yeye. I don't have anything to do with that woman. I swear with my mom grave. Na hakuna place tutaiendana, hakuna place tutaipatana hivi. We sit in the same table, we eat in the same table, or we do the same thing. Never on earth. Guys, if you see me like this, when I hate you, I hate you. When I move on, I move on. I don't go back.
Na ndio tunasema uki move on, move on kabisa. Uki move on hata upate place watu wanacharaza your partner wa kitambo, you don't need to comment about it. Buda, unajirudisha nyuma. If you decided to move on, Wewe ndio unajua penye unataka kufocus. Focus, enda huko, lakini huwezi move on ukipata place na charazwa, you want to contribute now and you claim you move on. Hiyo bado. So kama umesahau mtu, umetoka hapo, do you, wachana maneno mingi. Hata ukipata watu wanacharaza ex wako mahali, unapita ni kama watu hauko hapo, unaenda. That is called moving on na una focus, but otherwise utakuwa bado unarudi tu nyuma, you can't make a step ahead. Juu utapiga step hivi upate mtandao anacharaza ex wako, umeingia, unataka kucontribute, unatoka hapo uende pahali pengine upate Simba Jike anakanyaga ex wako, unataka kuchangia. That is not moving on. So if you've moved on, go kabisa, sahau kama haujuani, hiyo maisha yako itaendelea mbele, utafocus. Lakini kama bado unataka kujiingiza kwa petty petty tu, upate Kola amefungua live anacharaza ex wako, unataka kucontribute, una check, bado hiyo bado inaonyesha hauja move, unaona? So if you move down, uko sawa place uko, enda kabisa. You know, do you. Wewe umesema hii 2026, you know where you want to be. You cannot be where you want to be in this 2026 kama bado ukipata place mtu anatusi ex wako unataka kuchangia, you will never be there. Utakuwa drag one step ahead, four steps behind. So focus now, focus.
Yeah, I agree with you.
Unaona, that is when you will go ahead, you will move forward. Lakini kama bado unataka kuingiza kwa hizi chai za kukanyaga ex wako, unataka contribute nini nini, saizi kwa Boscan lazima mganga lazima alipwe, that means hauja move on.
Na mimi nakanyagwa sisikiage akitaka contribute, usisahau.
Go.
Ongeza hiyo pia.
Just go if you want to focus, if you want to move ahead. Na hii ni kwa kila mtu. Guys, huwezi endelea mbele kama bado ukipita place watu wanakanyaga ex wako ama your past life, bado unataka kujiexplain, unataka kusema nini, huwezi. Chenye mlishasema, mlifanya pamoja, imeisha. And that is it, man. Ikiisha imeisha, unasonga, unafanya shughuli zako, kila mtu afanye shughuli zake. Hivyo utaenda mbele, sikudanganyi King. Lakini ukipita mahali unapata wanakanyaga simba jike, unaingia unataka kumkanyaga pia. Bado. Kama ulimshaachana, enda zako, aende zake, afanye shughuli zake, fanya shughuli zako. Keep going on. That's it. At the end of the day, the goal is to meet at the top. Tuende tulie kwa Range Rover. Otherwise bado utakuwa unalia kwa nduthi za Kayole. So today mimi sitakuongelesha kwa hii kuhusu hii maneno tena. Januari tarehe 6. Buda, kama unataka kuenda mbele lazima uachane na hizo petty petty talks. Petty petty talks lazima uachane nazo kabisa.
Anakusikiza na anakuheshimu.
Hizo petty petty talks lazima uachane nazo. Juu hata huyo mtu mwenye uko nayo saa hizi akipata bado unakanyaga ex wako unamwongelea vibaya, atasema si, basi hata mimi tukiachana this will be the same same thing, you know? So move on. Move on, enda ufanye shughuli zako, focus na chenye unafanya saa hizi na itakuwa tu sawa.
Kwani huyo mtu mwenye ako naye ni nani? Kwani huyo mtu ako naye ni nani? Kama yuko hapa?
Okay. Hata Simba Jike akiona hizo vitu bado unaongea sana kuhusu ex wako, anasema hey, jamaa kwani haja move on, unaona? So just move on, fanya shughuli zako, focus na nini yako, maisha yako, wewe unajua penye unataka kuwa. Tunataka tukuone kwa hiyo combat Buda, ha? Tunakupigia ma salute, ha? Tunakuambia Kingmaster, thank you for your service. Lakini huwezi fanya hizo kama bado uko kwa hizi petty petty talks, unapanda ngazi unashuka, unapanda ngazi unashuka, huwezi. Wewe ukipata watu wanakanyaga ex wako, wacha watu wamkanyage, si wewe kuingilia hizo vita. Wewe focus, fanya shughuli zako. Otherwise utazidi kuendesha V8 ndugu yangu. We ni mtu wa Prado, hiyo height yako haifai, unaingia kwa gari ndogo ndogo, lakini Prado haitakuja na mdomo.
Mguu.
Wewe ni mtu wa kuendesha gari kubwa. Wewe ni mtu wa kuendesha magari kubwa kubwa. Ha? Prado kuendelea.
Yeah, exactly.
Lakini huwezi pata Prado kama bado unataka kuongelea ex.
Haiwezi patikana na nini? Haiwezi.
Yeah, exactly. So hiyo ndio naweza kuambia bro. So now I'll mind my business.
Mpaka na third party na amemuelezea.
Say what?
I'm saying everything you're saying tumeongea na yeye mpaka na a third party na anamuelezea, lakini King ni nani?
Oh, mimi lazima
Ya huko.
Mimi lazima nisikie.
Wewe naye anakusikia, anakuheshimu. He respects you way too much.
Pigeni content yenu na Simba Jike, mnaingia mahali mnafungua live mnatudansia, tunakuja watu wanacheka, story inaenda.
By the way, Auka 2026 less on social media. That one I can promise you.
Hapo sasa tunataka you guys are growing.
Fanya vituko zake, yangu tu ni jicho kuona. Unajua sasa kwenye najua kwenye ni kufanya nini, kufunga tu mfereji. Mula.
Mwatsi, karibu sana ndugu yangu, sema kitu. Omwami, Happy New Year kwanza.
Jaji mkuu wa mahakama ya juu. Happy New Year to you.
Happy New Year my brother. How you doing man? Good to see you.
Good to see you too. I'm very happy to see you today. Unang'ara sana kuliko 2025.
Hey, Buda ni God manze. Nakupata bibi.
Wa ukweli ama yule anaoka asubuhi?
Ni Mungu na kupata bibi. Anyway, sema kitu.
Unaona?
Do you have anything for King na hii familia?
Yeah, sure. Yeah, very sure. First, let me appreciate the King because at least kulingana vile anaongea nimeona ni kama amejitambua ama ameanza kujitambua. Unajua nakuanga ile wakati mtu anakuanga amefanya mambo mengi huko nyuma, sasa anafika mahali anajitambua na mambo inakuwa fiti.
So kulingana na mipango ninaona akiongea hapa, naona anaongea sasa kama amejitambua. So King, let me first appreciate you about that. But kuna swali moja watu wamekuwa wakitaka kujua. Maybe nitauliza hiyo swali on behalf of people. Alafu King atajibu hiyo swali. King, wacha kuangalia chini. Watu wamekuwa wakitaka kujua huyu King ni mpenzi kabisa, like anapendwa sana, anapendwa tu sana na watu wengi na ya ako tu na ile damu ya kupendwa. So watu wamekuwa wakitaka kujua siri ni nini, King? Siri ni gani? Yaani hii siri ya kupendwa sana vile unapendwa hivi, siri ni gani? Like kuna wanaume tu wako hapo kwa comment section wanataka tu wakuwe tu na ile nyota, like siri ni gani? Utajibu hiyo swali. Alafu kuna mahali nilipita watu wakisema King is a very handsome man, ako na tundevu tuzuri, ako na macho inapendeza. So nilipita mahali watu wakisema King has been taking advantage of some people outside here in terms of ninakupenda, tundevu tuzuri, and then ana take advantage of those people. Si sahi nasema hapo nyuma nyuma. So wakati ambapo King unaamua kurevolve na uendelee na maisha yako, is this one true ama imekuwa allegation? Have you been taking advantage of beautiful ladies outside here? And maybe unakula mali yao na ukifika mahali unachomoka hivyo hivyo. So kindly King, maybe you can respond on that.
Okay.
Siri ni know how to stay with people. Jua kuishi na watu vizuri katika kijiji ndogo ama katika kijiji kubwa. Know how to stay with people around you and you will succeed.
Amy.
King, knowing how to live with people, knowing how to stay with people, hiyo ndio inafanya warembo wanakupenda. Just be honest with us.
Nimekujibu, jua kuishi na watu sawa. Kupendwa, unapendwanga venye wewe uko. Uko na macho moja au uko na macho kombo, people will love you the way you are. Ndio maana nawaambianga mzazi ni mzazi, hata kama ako na macho moja ni mzazi. Sawa.
Aya, TikTok Trends, ukiongea tu hivi leo na kutumia Simba hapa saa hii. Hebu tusalimie TikTok Trends. Simba.
Salimia Amy lakini
TikTok Trends, uko na 10 seconds ya kusema Happy New Year. Simba na natuma saa hizi. Acha niweke time. 9 atituma kwanza. Ongea. Hey, TikTok Trends hutaki Simba. 8 7 6
4
5 4
3.
Niongee kwa
3
Happy New Year, Amy. Happy New Year.
2. TikTok Trends.
Au hataki Simba.
Haya, haya, haya. Hivyo tu Simba imeku
Galaxy.
Nimemwambia akiongea namtumia Simba.
Au ka tunakujua pia wewe una jokes mob.
Simba jike, siwezi tumia TikTok Trends Simba.
No, najua, hey, come on, come on. No, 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 najua.
Ati ameongea.
Tuma.
TikTok Trends ongea.
Nani? Auka before nimalize, nimeweka flyer ingine hapa. Hii flyer ni ya Queen Mom. Ako na birthday on 18th. So tuende tumsupport cause ana supportingi watu hapo kwa platform. Queen Mom ako na BNBs hapa Nairobi na ako na BNBs worldwide. Dubai, kama mnataka BNB mnaweza mreach. Anaitwa Queen Mom. Na mwenye amesimamia hizo BNB anaitwa Onyitulia Onyango. So kama mnataka place ya kulala, mumtafute, atawapea place ya kulala. Na kuna birthday, I might go there or sometimes. Ni vitu zinaendelea mbele, so mumsupport, ana supportingi watu. Simba, relax please. Can you relax kindly? So tumsupport hapa, tumbebe hii flyer yake kama za watu wengine na tumsupport hiyo birthday yake guys. Nawaomba tu, nawapenda sana. Yes.
Haya.
Kuja kwa big screen tukutap tap kichwa.
Sawa. Guys,
Unaweza acha Amy anisalimie. Unajua juzi nilikuwa kwa live yake.
Guys, Ankush pia kuna birthday. Ankush ni rafiki yangu sana, tarehe 10.
Yeah.
Show up to support Ankush.
Blogger.
Fike to support Ankush. Amekuwa akituentertain hapa sisi zote, si ndio?
True story, yeah.
Kuje msupport Ankush. Msiwe hivyo.
Yeah. He's a good blogger. Uzuri I can't hizo captions za kutukana mtu. Unajua bloggers are just bloggers. They just blog what's happening. And the moment they don't get personal, then we good.
Ah, Amy, salimia Simba jameni.
Hata TikTok Poa.
oh.
Hi Amy.
Hi.
Sasa.
Poa sana.
Happy New Year.
Happy New Year. Auka hi.
Mambo Amy.
I'm good.
Uko salama?
Kabisa.
Pia niko salama. Chill tu huku.
Nimekuja kusikia udaku.
Hebu nimalizie live goal before uende ama nikublock.
What life girl?
Amy, happy New Year. How are you?
Happy New Year, Happy New Year, our husband.
Ah,
We koma. Na make sure nikiachwa kwa mataa, hebu simfanyike mwambie. Nikiachwa kwa mataa ni block.
Nilishaenda nikajisema yote.
Our husband.
Guys, nataka mkuwe kama King Master. King Master amekuwa hapo na Simba Jike. Amy walifanya naye harusi ya TikTok, Simba Jike.
Unajua sikuwa najua. Do you know it had to take
Jenny wamekuwa naye hapo. Mkuwe kama King Master.
Unajua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.